Kadhaa kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wanaona katika ulimwengu fulani, lakini wengine walikuwa hawaoni katika ulimwengu fulani. Nini ilikuwa tofauti yao? Tofauti yao ilikuwa ni nguvu ambayo iliwafanya watu waone visivyoonekana tofauti na watu wengine. Sasa wiki ijayo tutaona hizo nguvu ambazo ziliwafanya watu waone visivyoonekana au viliwafanya waone tofauti na yani kilifanya Elisha aone kama kuna farasi moto, lakini mtumishi wake haoni. Why ilikuwa hivyo? Tutakuja kujifunza hizo nguvu za wiki ijayo. Bwana asifiwe sana. Yeah. Leo tumeona sosi, lakini pia tumeona siri tano ambazo zipo katika visivyoonekana na tumeona namba moja, visivyoonekana vimebeba nguvu na uponyaji. Namba mbili, tumesema kwamba visivyoonekana vimebeba utukufu na ukuu, lakini pia vimebeba tumaini la haki na utajiri, lakini pia maisha yetu yamefungwa kwenye vitu visivyoonekana au yamefungwa katika ulimwengu wa roho na sio ulimwengu wa kawaida. Bwana asifiwe. Amina. Kama mtu ana swali au na cha kuongezea, karibuni sana.